Ili kurefresh akili yako, tembelea chaneli yetu ya Didas TV, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Didas TV, home of entertainment.
Ni tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Mtazamaji wa Didas TV, hapa watu tunakutana kujuzana mambo ya kimichezo yaliyojiri kila kona ya Tanzania, na leo tupo maeneo ya Mbezi, maeneo ambapo yanaitwa Masaki, na hapa kikubwa kilichotuleta ni kupiga stori na shabiki mkubwa wa klabu ya Simba ambaye anajulikana kwa Mchome Mapovu. Yeye atatueleza kwa namna gani anakitazama kikosi chake cha klabu ya Simba katika mashindano mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo ni mashindano mama wanawashiriki, lakini klabu bingwa barani Afrika ama CAF Champions League, lakini vile vile mashindano ya African Football League ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 20 katika dimba la Benjamin William Mkapa ambapo Simba watamenyana na klabu ya Al Ahly kutoka nchini Misri. Tutazungumza naye mambo mengi, lakini leo hii Simba watashuka dimbani mkoani Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons wa Jelajela, ikiwa ni mwendelezo wa michezo ya NBC Premier League. Kumbuka Simba wanakamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi NBC Premier League wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama zao 9. Kwa hiyo leo wataingia katika mchezo huu wakiwa na rekodi nzuri kabisa. Endapo kama watafanikiwa kushinda mchezo huu, basi watakuwa kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo. Kwa hiyo tutakujuza mambo mengi ambayo yatakwenda kujina. Kikubwa shabiki huyu ataelezea kwa namna gani anaiona timu yake. Je, anaitarajia wapi hasa katika hayo mashindano ya klabu bingwa ambayo tayari Simba wamekwisha kuingia hatua ya makundi mara baada ya kumtoa Power Dynamo katika michezo miwili ambayo ilipigwa nchini Zambia pamoja na Dar es Salaam katika dimba la Chamazi Complex ambapo Simba walifuzu kwa aggregate ya mabao 3-3, ambapo faida ya goli mbili za ugenini ambazo walipata katika mchezo wa awali ndio umewapeleka katika hatua ya makundi. Mimi ni Enzo ambaye nitakupitisha katika hivi viwanja ama nitakuwa na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba na kusihi usiondoke, endelea kusalia hapo hapo. Ya tarehe 20 katika mchezo dhidi ya Al Ahly utakuwepo uwanjani?
Tena nitajitahidi kabisa nipate tiketi ya Royal. Royal VVIP. Mimi sikai mzunguko. Yaani unajua wanaopiga kelele wengi ni mzunguko na mimi sikai mzunguko, sijawahi kwanza.
Kwani kuna tofauti gani kati ya mtu anayekaa VIP na mzunguko?
Kwanza unapokaa labda ile tiketi ambayo naitamani mimi kuipata na naamini na wadau, hata kama nikiwa sina hela, nikisema tu bana nahitaji kukaa Royal na watu wako support. Na watu. Yaani na watu ambao nikisema nataka kukaa Royal nakaa. Kwa upande wangu kinachonivutia kukaa sana Royal ni baadhi ya huduma zinapokuwepo, zinakuwa ni sehemu salama, safety, unakuwa na security ya kutosha pale, unaenda na escort, unarudi na escort. Ushaelewa? Kwa ukikaa Royal unalindwa. Yaani unakaa ni mtu mwenye thamani. Kwa hiyo mimi najisikia raha sana kama nitafanikisha hili zoezi. Na kama nitaenda kukaa VIP au Royal. Ndio sehemu sahihi ya mimi kwenda kukaa. Mzunguko sijai kwenda kukaa kwa sababu naona kama hainifai, yani sio type yangu.
Mtazamaji wa Didas TV, nipo na shabiki kindakindaki wa Simba maarufu kama Mchome, na umemsikia vitu vingi ambavyo ameongea, mojawapo ikiwa ni kutishiwa maisha na mashabiki wenzie wakimhujumu kwamba anawasaliti wenzake kwa maana yuko upande wa pili. Bado nipo naye hapa, naongea naye mengi na napiga naye story mengi ili uweze kujua ni nani ambaye anahusika katika hivyo vitu na ni yapi ambayo anayafanya yeye kuhakikisha kwamba anaisupport klabu yako ya Simba. Mchome, labda unaweza ukatueleza kwenye ofisi yako tumekutana na picha ya Moses Phiri. Hii ina maana gani? Je, ni mchezaji ambaye anakuvutia katika kikosi cha Simba ama ni umeamua tu kuiweka?
Jenerali Moses Phiri. Hii picha bwana ina mwaka mmoja na tangu nimeweka hapo. Yaani kipindi Moses Phiri amekuja Bongo alivyokiwasha tu nikamtupia hapo. Unajua Moses Phiri mimi kwangu ndo mchezaji pendwa kabisa. Na ndo mchezaji wangu bora nchi. Yaani ukiuliza Mchome mchezaji wako bora ni nani, ni Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji ambaye alirejesha furaha ya mashabiki wa Simba. Kipindi Simba sisi tuko kwenye tia maji tia maji, kwenye hali mbaya, tuna huzuni na maumivu, Mungu akatuletea ujenerali. Alikuja akafanya makubwa mengi. Before kuumia alikuwa anafukuzana na Mayele kwenye mbio za ufungaji bora. Ni mchezaji ambaye aliscore zaidi ya goli kama goli 10 na hivi msimu uliopita. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuja kwenye wakati mgumu, wana Simba tulikuwa nao, na akaja akaturejeshea furaha. Kwa hiyo mimi kwangu Moses Phiri ni icon ya mpira wa Tanzania.
Tukiachana na hapo turejee sasa kwa upande wa watani wenu wa jadi. Tunaona jana walikuwa na mchezo dhidi ya Ihefu na wakaweza kupoteza kwa mabao 2-1. Kumbuka pia Novemba 11 mwaka 2022, kwa maana msimu uliopita, waliweza kupoteza pia kwa idadi hiyo ya mabao yale yale waliofungwa. Na ukiangalia sasa wanasalia pale pale nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo mitatu, alama zao 9. Lakini nyie pia mpo nafasi ya tatu, mmecheza michezo mitatu, mna alama 9. Ina maana kama mkishinda leo mtakwenda nafasi ya kwanza. Unawatazama vipi wananchi katika mchezo wao ambao wameweza kuucheza? Kwenu nyinyi unawapa hamasa vipi ya kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri?
Da Young Africans. Mwanangu umeuliza swali nzuri. Unajua Yanga timu ile ile, kiwanja kile kile, magoli yale yale. Unajua Yanga jana alileta dharau. Yanga alileta dharau sana kwa Ihefu na alimdharau. Unajua Ihefu alikuwa ni timu ambaye msimu uliopita ndo alimvunjia rekodi Yanga. Kwa mimi katika fikra zangu nilihisi kwamba kikosi alichokipanga dhidi ya El Merreikh ya Sudani kule Rwanda ndo atakipanga dhidi ya Ihefu ili avunje hiyo rekodi. Ili yaani nilichukulia ile mechi kwamba itakuwa ni mechi ya kisasi. Lakini cha kushangaza kikosi kilivyopangwa, mimi nilivyoona tu kile kikosi nikajua hapa Yanga ana hatihati ya kufungwa. Kwa sababu jua iko hivi, wachezaji viwango havilingani. Huwezi kuniambia kiwango cha huyu na cha huyu ni sawa, ni uongo. Hata aina ya uchezaji inakuwaga ni tofauti pia. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao walikuwa ni senior player pale Yanga. Mfano kuna Khalid Aucho kiungo cha kati pale, kuna Yao Kouassi beki wa kushoto, kuna Max Nzengeli na winga ile. Wale ni wachezaji ambao wanakuwaga ni chachu ya ushindi wa Yanga. Lakini mi jana kwenye first 11 sikuwaona, kwa nikaanza kuwa na mashaka. Hawa Yanga kweli wanahitaji kulipa kisasi? Ushanielewa. Wamekuja kuingizwa dakika Yanga tayari yuko 1-1 kipindi cha pili. Wachezaji hadi misuli inakuja kupata joto, tayari washapigwa goli la pili.
Kwa hiyo unamaanisha kikosi kilichopangwa kilikuwa hakina uwezo wa kupambana na Ihefu.
Ihefu sio timu kubwa Tanzania, lakini ni timu ambao wanaionea sana Yanga. Kwa kama Yanga wangehitaji labda kupindua ule udhaifu wao kwa wale jamaa, wangeanzisha first 11 ambayo ingeleta chachu, hata Ihefu wangekuwa wanaogopa kupanda, kwa sababu walioanzishwa walikuwa na waruhusu kabisa mabeki kucheza na kupanda, kupandisha mashambulizi. Ukiangalia ameanza na winga Skudu, kamwanza na Moloko, si ndio? Ile sio winga yenye madhara makubwa kama Max. Ushanielewa vizuri. Kwa akawapa nafasi Ihefu kudominate mpira, kiungo cha kati pale wakachukua nafasi kubwa kumiliki mpira, wakawaadhibu Yanga na uzembe wa Diarra ukapelekea Yanga kupoteza. Kwa Yanga jana alifungwa kwa uzembe wake mwenyewe. Sio kwamba Ihefu ana kikosi bora kuliko Yanga. Yanga alifungwa kwa uzembe wake mwenyewe. Yale matokeo Yanga waliyataka, na ukimomba Mungu anakupa unachostahili. Kiukweli ni matokeo ambayo kiasi fulani mimi aliniumiza nafsi, kwa sababu rafiki zangu wengi ni watu wa Yanga. Kwa hiyo jana nilikuwa na kazi kubwa sana ya kuwabembeleza. Kuna rafiki yangu mmoja kama Heri Baby, kuna Caroline Madiba, kuna mwalimu wa Yanga, kuna Frank Yanga. Walikuwa na hali mbaya sana jana. Yaani kwa nikiangalia hata baadhi ya picha wanazoposti naona hadi huruma maskini, nasema da, washikaji zangu hawa wana hali ngumu, lakini utafanyaje? Ndio football, wameleta mzaha, wameleta uzembe, wameadhibiwa na tayari katika mbio za ubingwa wanaanza kuachia, kwa sababu mwaka jana walianza hivi hivi wakachukua ubingwa. Wasizani kila msimu utakuwa sawa. Mwaka jana walifungwa hivi hivi na Ihefu na wakaendelea mbele wakachukua ubingwa, lakini sidhani kama Simba wataruhusu tena ili swala litokee.
Kwa hiyo nyie kwenu nyinyi mnaichukuliaje kama wana Simba?
Hii ni fursa kubwa sana. Unajua kumwacha Yanga msimu huu pointi 3 kama tukishinda leo sio kitu kidogo. Kwa Yanga msimu huu ukimwacha pointi hata moja ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo fursa tulioipata bwana tutaitumia vizuri, na ninaamini kupitia hii nafasi waliotupa Yanga tutaonesha ukubwa wa timu yetu.
Nataka kujua kwa hapo, wewe una familia?
Nayo.
Una mke?
Mke sina.
Kwa nini?
Baba, niko single mimi. Na watoto lakini sina mke.
Kwa nini una mke afu na
Kaka mjini hapa kila kitu kinawezekana.
Na una mpango kabisa kuoa?
Kuoa hapana, bado sijafikiria kutokana na changamoto mbalimbali za maisha, na wanawake wa mjini kama unavyowaona wana mambo mengi, wanaume tuna mambo mengi, kwa hiyo ni vurugano humo katikati.
Watoto wangapi?
Na watoto wawili, na watoto wawili.
Na wote ni mashabiki wa Simba, maana tumezoea wengine wanaweza kagawanyika. Kwa kweli ni vipi?
Na watoto wawili, mmoja shabiki wa Yanga, mmoja shabiki wa Simba.
Huyo shabiki wa Yanga labda unawezaje kuishi naye katika familia moja?
Mimi naamini ule ni mpira na siwezi kumpangia mtoto timu ya kushangilia. Yuko free kuchagua anachokitaka kama mimi nilivyochagua timu nayoitaka. Kwa hiyo ni mwanangu, ni damu yangu, siwezi kumpinga na anaitwa Faisal. Kipindi anazaliwa zaliwa alikuwa Fei Toto ni wa moto sana. Kwa mama So mimi mama yake akatoa maoni bana, mimi maana namba yake anaye shabiki wa Yanga.
Ukaamua umbariki.
Akasema bana, mimi shabiki wa Yanga, naomba mtoto wangu umwite Fei Toto. Nikamwambia okay. Kwa Faisal pale na anaipenda Yanga, yani jana alikuwa na hali ngumu sana ule mtoto. Hadi nilikuwa namuonea huruma, lakini ni mtoto wangu na yale ni matokeo, nikamfariji na nikafariji baadhi ya mashabiki, maisha yakaendelea. Yeah.
Basi swali la mwisho hapo na la kumalizia, tunataka tujue unawaambia nini wapinzani wako, kwa sababu tayari jana wamekushapoteza mchezo na nyie leo mnaingia katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons mkiwa na motivation kubwa kuhakikisha kwamba mnapata matokeo ili mjiweke katika nafasi nzuri ya kuweza kuongoza ligi. Unawaambia nini wapinzani wenu?
Mimi nachoambia kwamba mashabiki wa Yanga, kilichosababisha jana mfungwe sio imani za kishirikina mnazozisema. Naona picha ya njiwa imetrend, si kuna njia aliingia uwanjani, si nini. Mimi nadhani zile sio logic za msingi. Kilichosababisha mfungwe ni Ihefu waliwini game, waliwawini mbini zenu wakawaadhibu. Kitu kingine nachowashauri kwamba kila klabu duniani inafungwa, imefungwa Man City, sembuse Yanga. Kwa hiyo wajipe moyo, haya ni matokeo na mpira ni marathon. Bado ligi ipo, bado changa, wana uwezo wa kurekebisha makosa wakafuzu. Na hata sisi Simba bado ni mwanzo, hatuwezi kujua kitakachotokea mbeleni. Huenda sisi tukasuluhu mara nyingi au tukapoteza, wakarudi katika game. Kwa hiyo wasikate tamaa, mpira ni marathon, tuendelee kupambana na kuungana mkono. Inshallah ligi iendelee kuwa na mvuto.
Basi mimi nikushukuru sana kwa kuwa nasi.
Haina shida kaka.
Huyo ni shabiki kindakindaki wa Simba Mchome, ambapo ameelezea mambo mengi ambayo yanaihusu klabu yake, lakini akatia na utani kidogo kuhusiana na watani wao wa jadi Young Africans, ambao kwa siku ya jana wameweza kukalia kutikavu dhidi ya IF. Wenyewe wanakuambia A B C D E F alafu unamalizia na G. Kwa hiyo mpaka hapo sisi hatuna la ziada kama Didas TV, ambapo tumemfuata mpaka kazini kwake. Nyuma ya kamera ni kuwa naye Neli ambaye alikuwa anahakikisha mambo yanakwenda sawa, lakini mimi ni Enzo ambaye nilikuwa nimekuletea hizi habari kutoka maeneo haya ya huu shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Lakini nikusihi tu, unaweza kuingia katika page yetu ya YouTube na kuandika Didas TV, una subscribe, like, comment na kushare ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea pale, iwe entertainment pamoja na michezo na interview mbalimbali kama hizi hapa ambazo tunazifanya hapa. Kwa hiyo mpaka hapa mimi sina la ziada. Bye bye.